Osobimbela bimbela bano be bano be walumba kidogo wakacha bano be bano be sandoko yobe ube. Ah, braza, unajua bwana, mpaka msanii kuanza kutukana wenzake inategemeana na alivyoanza kuvuma. Kwani kuna wasanii, kuna mtu unaweza kafanya crack zako zikawa zinavuma kupitia uwezo wako wewe na akili yako, idea zako, ngoma zako zenyewe ndo zimshawishi mtu kukusupport. Iweje umtukane mtu? Ukatukane mtu. Kwani kama mimi Obio bro, sijawahi kumtukana mtu bro, bali naambiaga mtu maana mwanangu unachofanya si ila kwa sababu mimi sikuvuma kupitia kiki ya kutukana mtu, hapana. Sikuvuma au nimetoka na mwanamke fulani eti ndo nivume, hapana.
E bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 number kutoka HERry Media. E bana, nimezaminiwa na Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu sana. E bana, leo niko na OBO, mshikaji wangu ambaye ana fight sana kiupande mwingine, lakini tuko naye hapa kwenye HERry Media. So bro, mambo vipi kwanza?
Fresh brother.
Harakati.
Poa.
Hebu kwanza wape jina, majina yako yale.
Yeah, my name is Obio David Kizo. Yeah, leo nipo ndani ya HERry Media. Yeah.
Sawa bwana Obio bana, tumekuona sasa hivi kuna vyuma vikali unaachia mtandaoni na kuna mdada sasa hivi bana umeiti naye kwenye song yako moja ambayo imepigwa slow why. Kwa nini afu tena kwenye timu yako tumuoni?
Ah, ule mdada najua anatokea Kongo. Ya, nafikiri msanii wa kwanza kufanya naye project hapa kambini mimi ndo wake wa kwanza. Ya, ule alikuwa ni msanii mwenye kwanza management yake na kwangu ilikuwa inashirikiana sana. Ila mpaka sasa hivi mimi naye mkataba umeisha kabisa kwa sababu tumefanya kazi, tumeweza project ya kila mtu akajikata.
Kwa hiyo wewe kama wewe uwezi ukafikiria kufanya naye project nyingine?
Ah, ikitegemeana bro. Labda tena nifurahie kazi yake, nione jinsi ilivyoenda, labda nipende tena, labda hapa kuna hii kazi na hapa tina brand akifanya hii kazi ya labda ndo naweza nikahitaji kushirikiana naye, ila kwa sasa hivi hapana. Yeah.
Na kwa ujio wake wa Kongo, kutoka Kongo kuingia mpaka Tanzania, kitu gani ambacho kilikufanya wewe useme no, japokuwa kwamba hatupo naye kimahusiano, tuachane tukiachana bosi, kwako wewe kwanza, kitu gani ambacho kilisababisha wewe naye mfanye kazi?
Ah, unajua mimi bana bro, mimi bana nikisema eti kitu kilichosababisha mimi nifanye naye kazi, kwanza ni mwanamke mzuri. Ya, cha kwanza ni mwanamke mzuri, unajua vizuri lazima ufanye navyo kazi. Ya. Ya, niliona ilivyokuwa mzuri nikasema huyu hapa anafaa kuwa na mimi. Ya, ndio maana uko naye muda wote nilikuwa naye. Ya.
Sawa, na kwa ile kazi yake ambayo mlifanya naye uliona imefika level gani ya kuenda kwake?
Ah, unajua kwanza ni kazi yenye audio ilichukua muda mwingi sana ku video ikafuatia. Lazima kwanza iende taratibu kwa sababu watu walikuwa wamemiss ile audio. Sasa ikachukua muda mwingi sana. Ya audio sijaachia video ilichukua muda mwingi sana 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 audio. Ndio maana hata video yake inaenda na taratibu, la audio kipindi kilitoka inaenda na speed sana. Ndio.
Kwa ni unyama.
Yeah.
Sawa bwana, unajua kuna wana ambao wanajiulizaga Obio ni mtu wa kabila gani, Obio ni mzaliwa wa wapi? Labda ungewaambia.
Ah, Obio bro, mimi ni mtu wa mimi nimetokea Kongo. Ya, asili yangu ni Kongo ila mimi nimekumalia Tanzania bro. Yeah.
Na labda uliingia hapa hapa Tanzania au hapa kambini, kwa hivyo ndo hivyo vita ya Kongo au ndo hivyo uliingia kwa matembezi?
Ama bro, mimi mzaliwa hapa hapa bro.
Mzaliwa hapa.
Yeah, mimi mzaliwa hapa. Yeah.
Sawa, labda pengine Kongo ushawahi kupafika na ushawahi kuishi kule ukiwa mtu mzima makamu kama hayo?
Amna bro. Mimi Kongo niliwahi kufika 2014, nilikuwa mdogo tu kama miaka 13 au 12 hivi. Ya, toka kile kipindi mpaka sasa hivi sijafikaga Kongo. Napasikia tu bro, tena nifika nilikuwa mdogo sana. Ya, ninajua tena sikukaa muda mwingi sana kwa sababu Kongo nifanya miezi minne hivi. Nienda kama mwezi wa 11 nikarudi kama mwezi wa pili hivi nafikiri hivi. Ya.
Na kwa wale ambao walitegemea kwamba Obio ametoka Kongo, ndio maana ina maana, kwa sababu tukiangalia hapa katikati ulikuwa haupo kwenye game yetu hii. Kipindi watu wana fight wanaimba sana, ulikuwa hausikiliki. Lakini baada ya mziki kukaa level fulani ndo tukamsikia kijana ambaye anajiita Obio. Ina maana watu wengi walitegemea kwamba umetoka Kongo mzee baba. Why kile kitu?
Lazima watu wawe na matumaini kwa sababu unajua kwanza mimi ni Mkongomani bro. Yeah, na mtu ukishakuwa ni Mkongomani tena mbembe bro, ni kitu kwanza cha kwanza nataka kujikubali. Yeah, nimeingia kwa kati kwa sababu muziki nimeukuta tayari umeshakuwa na hapo sana muziki wa hapa kwenye tupo. Muziki ulikwisha kuwa hapo sana. Yeah, kwanza ni vigumu sana msanii mwingine kutoboa kipindi hicho kwa sababu kwenye msanii inakuwa all time mtu anaachia ngoma kila siku unakuta ngoma zinatoka. Sasa kutoboa kwa msanii ni vigumu sana kwa sababu kuna ugumu sana kwa sababu kwanza kazi haiendi.
Ya, kazi unakuta kazi ni vigumu sana kwa kazi kwenda, unaona kazi zinazoenda ni za watu wenye majina zao tu. Sasa unakuta wewe unatoboa kipindi hicho, ujue kwanza hapo wewe umejitahidi sana. Sasa mimi kipindi nimetoka nimekuta kila msanii ndio iko back to back, back to back. Sasa mimi nilivyopiga back moja kitu kaenda sokoni, nilivyopiga back kaenda sokoni, na namshukuru Mungu kazi inaenda taratibu, japokuwa kuna mambo fulani yalikuwa yameingiliana, kwa sababu unajua unapiga mziki, angalia kwanza umefika stage gani sasa hivi. Ya, inafika hatua kwanza nime drop audio sana, ilipofika nika drop audio sasa mimi naachia video, ila zile video ninavyoachia ila sijawa kwa nazo na matumaini, kwa sababu ni video nazitoa kwa sababu na ni kama vile nilitoa audio zake nimezitoa kama vile unajua kama vile EP. Ya, ndio hivyo.
Tukija tukisikia nyimbo yako ya kwanza ile, kama nadhani imeenda kukutambulisha kwenye kazi yako ambayo inaitwa Bane Bana. Ile nyimbo labda nadhani ndio iliyokutambulisha kazi yako, au si?
Kwa sababu nikija kuangalia kazi ilinifanya mimi mpaka watu kunikubali bro, ilikuwa ni kazi yangu ya Nakuwaza.
Nakuwaza.
Nilifanya mwenyewe, ni kazi yenye brother mpaka mimi mwenyewe kuna watu wananiambia da, mdogo wangu ukiendelea vile bro, najua hata mwenyewe ukifuatilia kwenye page yangu tuandika Kizo Boy, andika tu utaandika Nakuwaza. Ya, ukikuta ile project bro, ukisikia utasema bana Obi hakuwa anadanganya kwenye media. Ya, ukiangalia ile kazi, uangalie na kazi ninazozifanya siku hizi utasema hapana, inahitajika nirudi kwenye ile kazi. Ndio.
Sawa, mimi na imani kwamba wasanii wote ushaifanya nao kazi. Wote ambao unaona kwamba huyu hapa ana jina lake, huyu hapa ana jina lake. Msanii gani ambaye alikupa changamoto location?
Ah, bro, unajua bana, nikisema wasanii wote nimeshafanya nao kazi ni vigumu sana kwa sababu ni na wasanii wa nikiwa nikihesabu sana ni wasanii wenye wadogo sana. Kwa sababu ukija kuniambia kama vile nisema True Music. Yeah, wale ni wanakundi wale, sio wasanii, unaona, ni wasanii wenye label fulani, ile ni bendi fulani ile.
Bendi.
Umesikia watu waambia, ah, kuna wale madogo wanafanyaga kazi kwenye bendi, ndio ile True Music.
Bendi.
Yeah. Yeah. Na ukisema Emoda ndo msanii, unaweza sema bana ndo msanii umefaneka na Nyago tu ndo wasanii unaweza fanao. Yes, hapa kambini kuna wasanii hao ndo wasanii. Kuna wasanii wengi sana, unakuta kuna project unaweza kanishauri leo bana kafanya kazi na Aristoni. People Striker. Yeah, wapo wengi sana bro. Ila unaposema kauli kusema nimeshafanya kazi yote na wasanii ni vigumu sana. Yeah.
Lakini tukiangalia wao, tukiangalia Kiboys na Grand Music na True Music ndio ene kidogo ina majina hapa.
Ah, unajua kila watu wana majina sehemu zao. Unaona bana, nisikudanganye brother, kuna watu wananipigia simu, mtu upo Malawi anambia, ah bro, unatesa sana huko Malawi. Sasa nakuwa najiulizia unatesa simu kwa mzigo tu upo kambini mwanangu eh. Ila kwenye kambi huko tu Malawi bro, unaua sana nisikudanganye. Sasa nakuwa najiulizia na waje huko kambini siku huo huko Malawi naua sana. Maana nakwambia mzigo una nafasi yake. Unaweza kwa trend kambini, unaweza kwa trend sehemu nyingine. Yeah, sasa unaposema mimi ndo ni king, inamaanisha wewe ni king wa sehemu zote. Sasa kaulize ile sehemu una trend, no. Unakuta ulikuwa king wa kipindi fulani, ila kipindi hichi wenzako ndo wanapigiwa sehemu zingine. Yeah, wanabakiza tu sehemu ndogo pale kwenye wapo tu na wenyewe waanze pigiwa ili wakuchukue nafasi, unaona? Yeah, ndio hivyo brother.
Tukiachana na hapo, nadhani kwamba Kongo kwamba una ndugu.
Tausaje na ndo nyumbani brother.
Sawa, mziki wako uliupokea vipi Kongo?
Ah, brother mimi kuna watu brother wanatoka Kongo DRC unasikia da mdogo wangu huku Kongo bana nisikudanganye kuna ile ngoma yako ya Mbembe Mbondo. Ah bro unaua kweli ni maunyama. Kuna nyimbo nyingine hapo kuna mtu alinipigia juzi hapo akaniambia kuna ngoma moja ile atata atata ine chai ondela mane masomo ule vamopata ile ngoma yangu ile. Eti bro ile ngoma yako bro huku kama jamaa alikuwa ananiambia natoke ni Wasebele akaniambia bro hii ngoma yako inatesa sana huku. Nikasema kumbe nyumbani mtu anakubaliwa sana. Yeah. Namshukuru Mungu bro, mdogo mdogo bro.
Sawa, timu nyingi sana zishaenda Kongo. Tukija kwenye timu zetu hizi nadhani kwamba ushazisikia na unaziona na zingine zina plani kwenda Kongo. Vipi kwako wewe una mawazo gani na hiyo nchi yetu?
Ah, brother mimi kwenda Kongo inahitajika kwanza ni support. Unajua bana huwezi enda tu kwa sababu umeamua leo niende ipo hapo. Ah, hamna. Inahitaji kwanza upate support bro. Unaona? Ukipata watu wamekuitisha au kuna mtu anakuambia na mdogo wangu bana mimi nakuchukua uende DRC ukafanye kitu fulani na ukimaliza kwa sababu hapa ndo nyumbani kwa, unajua nakwambia pale kwenye mtu anaishi ndo nyumbani kwa. Hapa kwenye mimi naishi ndo nyumbani kwanza. Unaona japokuwa Kongo ndo nyumbani kwetu kwenye asili ila hapa kwenye mimi ndo nyumba. Ya, ila nikipata sponsor kuniambia bana bro, inahitajika bana mdogo wangu twende kwanza Kongo kisha tukirudi ila tu naweza nikaende. Ila kwa sasa hivi sijapata sponsor. Yeah.
Ila ukimpata unaenda.
Na naweza nikaenda. Yeah.
Tukiangalia maisha sasa hivi ya nyuma. Maisha ya nyuma bwana, nyimbo zako kipindi zimeanza anza, zianza na shooter fulani ambaye anaitwa Sebastian. Lakini sasa kuna kipindi fulani mpaka dakika hii najua mazoea kwenye nyimbo zako hana tena. Upo na nani na Spy Mkorofi. Kwa nini hicho kitu?
Ah, nipo na Spy ila najua soon hapa naweza nikabadili director. Naweza nikabadili director kwa sababu unajua tunafanya kazi na madirector wetu, inahitajika tubadilike kwanza. Leo naweza nikafanya na Sebastian, kesho nikafanya na Spy, kesho nikafanya na Kasi, kesho nikafanya na Tolo, kesho nikafanya na Madiba. Ya mdogo mdogo, kwa sababu hauwezi ukakuwa hapa huko hapa pana. Lazima kufanya project fulani uangalie upepo unaenda wapi. Ya, kwa sababu tunafanya kazi kwa kuona upepo unapoelekea. Ya.
Lakini katika hao madirector, director gani ambaye upepo wake unamuona kidogo japokuwa ndo hivyo yani?
Ah, brother, mimi nikisema kwa sababu Spy ni mtu mwenye nimeshafanya naye kazi sana, tunaendelea kufanya naye kazi nyingi sana. Ya, ni mtu mwenye naona upepo unaelekeaga sana kwake mimi naye. Ya.
Kuna songi fulani ambayo imepigia promotion inakwambia sijui oso bimbela bimbela, ile ngoma mpaka dakika hii mwanangu haisikiliki na mtu anaingia YouTube, mtu anaisikia kabisa nyimbo ina feeling kitu fulani, lakini unaingia YouTube unaikosa. Tatizo nini bro? Umeipromote wapi?
Oso bimbela bimbela bano be, bano be. Walumba kidogo wakacha bano be, bano be. Sandoko yo be ube. Ya, ile ngoma bro, hivi soon bro, unajua brother, mtu unaweza kaandika ngoma unaona after hata one year, next years na miaka inakuja unaiachia au unajua ngoma kuachia ngoma ina kipindi. Unaona kama kipindi hichi kilikuwa kipindi cha Valentine Day, uje kuachia ngoma kama hiyo bro, unakuta ngoma ina watoto akizao zote ziko kwa nyimbo za kimapenzi ya zipo kwenye Valentine Day. Sana unaona unaangalia nyimbo ipi utaachia kipindi hichi na nyimbo fulani unaweza kuachia kipindi fulani. Ya. Naona mpaka sasa hivi nyimbo nilistop, ila najua soon hapa ngoma itakuwa out.
Out kama lini?
Ah, hamna bro, ni swala la management.
Auzie.
Yeah.
Sawa, tukiangalia sasa maisha yako ya awali na ya hivi ya mziki, vipi unaitofautishia vipi?
Ah bro, unajua bro, famous bro, maarufu ni kitu cha ajabu bro. Unajua bwana, ukiwa maarufu ni mtu mwingine ni kitu cha ajabu bro. Unajua zamani nilikuwa nikitembea bro, najisikia huru sana. Ila sasa hivi bro, natembea najiangalia kwanza. Kwanza unatembea unaitwa itwa tu ovyo ovyo sasa. Yeah, ni kitu kiko different sana bro. Yeah.
Na mitaa gani ambayo ukipita kweli yani ndio hivyo, yani unatembea na kampani ya watoto?
Ah, unajua brother, mimi kwanza kwa mziki wangu sina navyoutizama, mziki wangu hauna maeneo. Kwanza hauna maeneo kwa sababu mimi ni kona zote unakuta najulikana huku najulikana kona zote nipo. Ila nikisema eti nina maeneo ni kama vile na magenge yangu sehemu ukifika kama unakuta Obio, mimi sinaga magenge. Ya, mimi nakuwa ni kama mimi na mimi ni mtu wa watu bro. Yeah.
Sawa, na kwako wewe ndio mafanikio gani ambayo kwanza ushapata mpaka sasa hivi kwa muziki?
Ah, mafanikio brother. Ah, sijaoa. Mkisema eti wasanii oh, no, mafanikio hapana. Mafanikio kwenye mziki ni mengi tu sana bro. Leo naona Obio, leo nipo kwenye media, nahojiwa, naheshimika mtaani, na mimi jina langu linasikika. Ya, navaa vitu vya thamani leo kupitia mziki brother, nisikudanganyi. Ya, leo nazoonekana mimi mbele ya watu. Kuna ngoma moja itakuwa soon inaitwa Ngena hapa Vembe. Ni ngoma nitakuwa nimegusia da sometime najiuliza hivi kweli nami nitaitwa jina langu, maisha niliyokuwa nayo nikitizama mbele naona giza, mama baba wote mi wananitegemea. Kaka, hiyo nyimbo bro ni nyimbo yenye ilikuwa inagusa bro, unakuta nilikuwa nategemewa, sina uwezo, sometimes najiuliza ipi lini siku na mimi nitategemewa bro. Yeah.
Sawa, tukiachana na hapo kwamba kuna kitu ambacho kinakaa kwa hapa kwetu kambini, kuna stage ilifika matusi yalitawala sana mziki wetu. Matusi na bifu, wana wakakwambia kwamba mziki bila bifu hauendi na mziki bila matusi bila nini hauendi. Wewe hicho kitu unakichukuliaje?
Ah, brother, unajua bwana, mpaka msanii kuanza kutukana wenzake inategemeana na alivyoanza kuvuma. Kwani kuna wasanii, kuna mtu unaweza kafanya crack zako zikawa zinavuma kupitia uwezo wako wewe na akili yako, idea zako, ngoma zako zenyewe ndo zimshawishi mtu kwa kusupport. Iweje umtukane mtu? Ukatukane mtu. Kwani kama mimi Obio bro, sijawahi kumtukana mtu bro, bali naambiaga mtu maana mwanangu unachofanya si, ila kwa sababu mimi sikuvuma kupitia kiki ya kutukana mtu hapana. Sikuvuma au nimetoka na mwanamke fulani eti ndo nivume hapana. Mimi nimevuma kupitia kazi yangu, sasa iweje nimtukane mtu? Ah, unajua bana, kila mtu ana njia zake za kutoboa, unaona. Ukiona mtu anamtukana mtu hivyo anatafuta kutoboa. Ya, mimi nikiona mtu tu ameachia nyimbo ya kumtukana mtu mwingine nasemaga huyo huyo anatafuta njia ya kutoboa. Eh, na wewe ukimjibu nasema hawa anatengeneza kiki sasa. Yeah.
Inakuwa ikai yani.
Ah, kwangu mimi vile bro, nakuwa naona vile wote ni utoto kwa sababu fanya kitu kenye kitadumu unaona, kuliko kufanya kitu kenye ni cha muda mchache kwa sababu kiki inakufa.
Yeah, unaweza ukaandaa kiki na mwanamke bana huyu tuvumishe bana tu wewe ni demu wangu. Sasa ukaona unavuma bana, mimi huyu demu ni demu wangu, ukaona huyu demu unaona ambia bana tuseme wewe ni demu wangu, unakuwa unatoka naye mwisho siku unashtukia yule demu anapigwa mimba na mtu mwingine. Kiki inakufa. Ila ukifanya mziki mzuri, unafika mziki wako unakuwa na miaka inaenda na watu wanaendelea kufuatilia, unabaki jina lako linabaki pale ndio. Yeah.
Bana nani tukiangalia posti fulani ya nani ya Wiz Gang. Nani alimsupport Nyagomani, alimsupport kwa kitu alichokifanya kutukana, yani ule mziki wake aliofanya alimsupport. Wewe kama msanii kidogo mwenye unauelewa mziki, hicho kitu Nyago alisupport amekosea au ndio hivyo maamuzi yake kwa kuwa?
Unajua bana kuna Nyago na kuna Obio. Unaona? Kwani kuna mtu anaweza kaishi kwa kusupport ujinga na kuna mtu anaweza kaishi kwa kutokusupport ujinga. Kwanza kwa sababu naangalia kwanza huu muziki anaofanya huu Genge ni muziki utatufikisha hatua gani? Kwani kuna mtu anaweza kafanya muziki na ukaendelea kusupport kwa sababu unajua huu una manufaa, ila kuliko kuna wengine muziki unaweza kama mtu akausupport na hauna manufaa. Unaona? Kwani kama ukisema example Nigeria, wa Nigeria all time kila mtu anafanya collab na mwenzake. Ya ila kuna kiki na muziki wao unafanya unakuwa hapo na kila mtu ana jina. Unaona? So kiki ndio inaweza kufanya muziki kuwa juu.
Bana, kampuni yangu ya HERRY MEDIA ingetamani isikie kauli yako ya mwisho kutoka kwako.
Ya, mimi naweza nikamwambia mashabiki wa HERRY MEDIA waendelee kufuatilia kazi zetu, interview zetu hapa kwenye media yetu ya HERRY MEDIA, kwa sababu unajua kwenye media ndio kunapatikana mambo mengi sana. Na waendelee kufuatilia kazi zetu sisi, kwa sababu wanapoendelea kufuatilia kazi zetu na sisi tunaongeza juhudi.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndo jambo langu naweza nikawaambia, tupo kwa sababu yao na wenyewe wapo kwa sababu yetu.
Yeah.
Yeah, naweza nikawaaga mchana mwema, kama ni usiku, usiku mwema. Yeah.
Sawa na bwana, tulikuwa tuko na OBO David Kizo.
Inatakiwa ni post TikTok.
Eh bana, David Kizo ndio tulikuwa naye hapa kwenye HERRY MEDIA, so usisahau tu kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kwenye HERRY MEDIA, na pia mshikaji ana chaneli yake ambayo inaitwa OBO David Kizo, Kizo Boy.
Yeah. Kizo Boy. Obio.
Ukiingia pale ukifanya kitu kinaitwa subscribe, afu ukienda pale kulike, kuweka kengele pale inakuwa ni unyama sana.
Yeah.
Na ukiandika namba yako kwamba kutafute pale chap.